Maandalizi ni mazuri so far mpaka dakika hii, umeona mwitikio ni mkubwa na wiki rasmi ya Simba Day imeshaanza, na kama unavyoona wiki ya Simba Day inakuwa na matukio tofauti tofauti ya kujihusisha na kurudisha fadhila kwa jamii. Umeona hapa tumeanza harambee au kampeni ya kuchangia damu kwa watu wenye mahitaji. Wanasimba wamejitokeza kwa wingi kutoka maeneo tofauti tofauti ya mji wa Dar es Salaam kuja hapa Karume kwa ajili ya kuja kusupport zoezi hili la kuchangia damu kupeleka kwa watu ambao wanahitaji maalumu. Unanielewa? Sisi watu wa Simba ni watu waungwana na sisi ndio waanzilishi wa kila jambo ambalo unaliona wewe linafanyika Afrika kwenye medani ya soka. Leo tumejitolea damu kwa vitendo, ziende mahospitalini kuwasaidia mama wajawazito, watu waliopata majeruhi na watu wadogo ambao wanahitaji. Then tarehe 1 uzinduzi rasmi wa wiki kuelekea wiki ya Simba Day utaanza, na Simba Sports Club kama kawaida yetu umeona watu wananunua tiketi kama njugu, tiketi zinashambuliwa kama njugu. Mpaka sasa hivi VIPA zimejaa, platinum tickets zime sold out. Yaani imebakia wiki moja tiketi zinaisha. Nakwambia kama hujanunua tiketi basi wahi mapema sasa hivi kanunua tiketi kupitia mitandao yote, mitandao ya kijamii au kupitia kwenye mitandao ya simu, mitandao yote ya simu tiketi zinapatikana, lakini pia kupitia vituo elekezi ambavyo klabu imetangaza. Nunua tiketi yako, mzunguko shilingi 5,000, VIP B 30,000, VIP A 40,000, VIP C 20,000, ili uweze kupata burudani ya mwaka ya kitaifa ya soka duniani ambaye haijawahi kutokea. Kuna Luis Jose Miquissone, kuna Willy Essomba Onana, kuna Shefondo Marune. Unakosaje tukio kama hili tukio ambalo linasisimua dunia na nchi kwa jumla? Kwa hiyo tunakaribisha Simba Day imetadadi, na tunataka tuwaoneshe kwamba sisi ndio mabingwa matamasha haya, na ukitaka kujua ukubwa wetu njoo tarehe 6 Benjamin William Mkapa, utajua Simba how big we are.
Unadhani mnaweza mkawazidi watani wenu kwenye Simba Day ya kesho kutwa?
Wao wameingiza watu 27,400. 27,000? Uwanja wa Benjamin Mkapa ni watu 60,000. Maana yake robo ya uwanja ule hawajafikisha hata robo ya uwanja ule. Kikubwa ni kwamba tunataka tuwaoneshe kwa vitendo sisi ni kina nani. Benjamin Mkapa siku hiyo itatapika. Benjamin Mkapa siku hiyo patakuwa hakuna pa kukanyaga wala hakuna pa kusogeza kiti. Njooni Benjamin Mkapa mpate burudani ya mpira. Burudani ya kitaifa inapatikana Benjamin Mkapa tarehe 6 mwezi wa 8. Umeona tamasha lao lilivyododa. Tamasha lao limedoda. Kwa hiyo tamasha lao lilivyododa ikageuka kuwa siku ya Luis Jose Miquissone, yani siku ya Miquissone Day na sio siku ya wananchi. Unaelewa? Miquissone amekata upepo wote. Sasa nawaambiaje, hii Simba mwaka huu haishikiki, ni balaa tupu. Na vikombe vya tulivyopoteza misimu iliyopita, maana yake NBC Premier League, kikombe cha NFA pamoja na cha Mapinduzi pamoja na cha Ngao ya Jamii, vyote tunakwenda kuvirudisha msimu huu, na sisi ndio tutakuwa timu ya kwanza kuchukua kikombe cha CAF Champions League Africa.
Bwana, watani wenu inaelezwa kwamba nao wamepanga kuwatibulia shughuli. Wanakwambia malipo ni hapa hapa duniani kama ambavyo nyie Simba mliwafanyia kwenye siku yao ya wananchi kumtangaza Miquissone ambaye alitrendi sana mpaka shughuli ya wananchi ikaonekana imepoa. Na inaelezwa ya kwamba wamepanga kujibu mapigo vile vile ambao mmewafanyia wao. Moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa ni mchezo wa kirafiki dhidi ya AS Vita ambao utachezwa katika dimba la Azam siku hiyo hiyo. Lakini pia inaelezwa ya kwamba kuna mchezaji wao ambaye anaenda kuchukua nafasi ya Fiston Mayele, watamtangaza siku hiyo.
Kaka, Simba timu kubwa sana brother. Simba ni timu kubwa mno. Sisi na Azam ni mbingu na ardhi brother. Ni mbingu na dunia, ni mbingu na ardhi. Azam mdogo sana kwenye nchi hii. Unaelewa? Simba ina miaka 80 plus. Azam ina miaka mingapi? Imezaliwa mwaka 2007 bro. Hata miaka 20 haijafikisha. Bro, hii timu ya watu kuanzia ngazi ya kaya mpaka Ikulu Simba wapo. Unanielewa vizuri? Kuanzia ngazi ya kaya mpaka duniani, barani Amerika, Ulaya, Asia, kokote huko Simba wapo. Unaelewa bro? Hakuna kiki yoyote itakayotokea wiki hii ya kuizima Simba Day. Haipo. Mimi Mohamed Hamis, Daktari Mohamed Hamis, kama msemaji wa Simba VIP, hakuna kiki yoyote duniani itakayotokea sasa hivi Tanzania itakayozima tamasha la Simba Day. Haipo.
Ndugu yangu Dokta,
Na kuhakikishia haipo hiyo. Hata aje nani mchini hii, hata aje nani. Kaka, mwaka 2003 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya pili, awamu ya tatu, our beloved father Benjamin William Mkapa. Alikuwa anatokea ugaibuni, ametoka ugaibuni anatua uwanja wa Julius Kambarage Nyerere wa kimataifa na ndege. Aliwakuta umati wa Tanzania umejaa pale airport, akawauliza wasaidizi wake, hawa ni watu wamejaa hapa kwa sababu gani? Ni wamekuja kunipokea mimi hawa? Akasema hapana mheshimiwa, hawa wamekuja kuipokea Simba yao imemtoa bingwa mtetezi Zamalek ya Misri kwenye CAF Champions League. Unanielewa vizuri? Sio, unaelewa vizuri? Kwa hakuna tukio litakalofunika kiki ya Simba Day, haipo. Wana Simba wote tuna akili timamu, concentration kubwa iko kuelekea Simba Day. Na kwa taarifa yako, kila mmoja wana Simba atiketi. Hivi ninavyokuambia, kuna watu wa Kigoma kwetu huko Kibondo wanasafiri, wako njiani na mabasi yao wanakuja. Kuna watu wanatoka Mbeya, Mtwara, Mafinga, Musoma, Kagera, Bukoba. Unaona vizuri? Wengine wanatoka Arusha wanakuja kwa ajili ya Simba Day. Simba Day. Mji unaona mji ulivyotakata. Mji sasa mji wa moto. Hata nyinyi waandishi wa habari mnapata coverage nzuri sana. Sasa hivi ni wakati wa kupiga pesa, au sio? Kwa sababu Simba imetaradadi wiki nzima hapa. Na hayupo wa kuzima kiki, hata tambulisho nani siku hiyo. Simba Sports Club tunajielewa, tuna weledi, tuko mature enough na tutawaonyesha sisi ni wakubwa kiasi gani.
Bwana, inaelezwa CEO kama unfollow vitajiri wa zamani, CEO wa zamani wa Yanga wa Simba.
Kwani shida iko wapi? Kwani mimi mbona hata mama yangu sijamfollow. Mama yangu mzazi sijamfollow Instagram. Sasa kwani kuna ubaya gani? Si mapenzi ya mtu.
Mbona kina kumfollow rais wa
Amfollow yeye kama yeye, lakini mapenzi ya mtu. Unajua kumfollow mtu au kumunfollow mtu ni matakwa ya mtu. Mimi naweza kaamua kufollow wewe au nisikufollow. Haimaanishi chochote. Na kama unavyojua Simba na Barbara tunajua wameshaachana. Kwa hiyo vyote hivyo ni trending zinatengenezwa au propaganda kuelekea Samatta Simba Day. Halizimwi. Tuko imara, tuko vizuri na tutamaliza kwa weledi wa hali ya juu na tutaonesha Afrika ya Tanzania kwamba sisi ndio wakubwa nchi hii kwenye soka.
nyie ndio wakubwa nchi. Kidogo cha kumalizia, pre-season inaendelea. Tumeona akifunga Boko, akifunga Kibu, kuna baadhi ya mashabiki wanaona kama inakuwaje wanafunga wale wale. Wanataka waone wachezaji wapya waliosajiliwa wakiwa wanaweka kambani.
Watafunga. Kibu Denis mchezaji wa Simba na hao wengine wote waliosajiliwa ni wachezaji wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kama Kibu Denis amepata nafasi ya kufunga wao ni jambo jema. Kama John Raphael Bocco amepata nafasi ya kufunga wao pia ni jambo jema, tunashukuru. Kikubwa tu wavumilivu kwa vumilia kila mchezaji ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Hawa wachezaji wana viwango vikubwa sana, wana profile kubwa ambazo walistahili kucheza barani Ulaya, wamecheza Tanzania kwa bahati tu kwa sababu ni Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaamini kuna kitu ambacho wanacho watakuja kuonyesha msimu ujao. Tusubirie tamasha ya Simba Day, tutawaona ambavyo tukimenyana pale na Power Dynamos kutoka Zambia. Kwa hiyo kikubwa na waamini wachezaji wangu wote waliosajiliwa ni wachezaji ambao wana quality hali ya juu sana, ambayo kimsingi msimu ujao utakuwa ni msimu wa moto sana. Ni msimu ambao wana Simba wenyewe tayari tunajua ni msimu wetu, ndio maana wao wenyewe upande wa pili wamepoa. Yaani unataka kujua upande wa pili washakubali hadi KO hiyo. Hata tamasha lao limedoda. Ina maana KO hiyo tayari hiyo.
Bwana Dr. Mohamed, shukrani.
Shukrani sana.
Asante.